Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nifanye hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunasoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Luka. Naomba hiyo spika ikae vizuri. Tunasoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Luka, kinazungumza habari za tajiri mmoja ambaye alikuwa amefanya kilimo chake, na alipokuwa amefanya mambo ya kilimo na vitu kadha wa kadha, akawa amepata mali nyingi. Na baada ya kupata hizo mali nyingi, akawa amejiwekea, Biblia inasema akaanza kuwaza moyoni mwake. Najua tunawaza mambo mengi ndani ya mioyo yetu. Yako mambo mengi ambayo tunayafikiria kwenye maisha yetu, na katika hayo ambayo tunayafikiria, Mungu ametufanikisha. Umefanya kazi zako, umefanikiwa, lakini katika hayo ambayo umefanikiwa, yako mambo ya msingi ambayo unatakiwa kuyafikiria. Na Biblia inazungumza yule tajiri wakati alipokuwa ameendelea kuwaza na kufikiri, akapata jawabu la ufahamu wake. Na hili jawabu alilokuwa amelipata, akafikiri moyoni mwake ya kwamba nitakwenda kuzivunja ghala zangu, halafu baada ya hapo kinachotokea, baada ya kujivunja zile ghala zangu, nitakaa alafu nile ninywe ili nifurahi. Kwa sababu furaha yake alijua itapatikana ndani ya zile mali ambazo alikuwa amezipata. Kuna vitu ambavyo tunavifanya katika maisha yetu, inawezekana vimekuwa kama sehemu ya furaha, lakini neno la Bwana likamwachia Mungu akamwambia, akasema ya kwamba anajua kwamba anataka ajifurahishe, lakini anamwambia mpumbavu wewe, kwa sababu hujui ya kwamba wanaitaka roho yako. Wanaoitaka roho yake ni akina nani? Lazima ufahamu. Haleluya, haleluya. Na kwa sababu alikuwa amekwisha kujitajirisha, na hilo neno limemujia, kama vile ambavyo neno linaendelea kukujia leo. Umepata mali nyingi, inawezekana unataka ukae chini uketi, alafu useme ngoja nile ninywe, kwa sababu umejitajirisha kwenye mali za udhalimu.